Ni siku ya Jumamosi asubuhi ya leo ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ambazo ninaamini ya kwamba utaweza kuzipokea kweli kweli. Karibu tukaweze kunyunyiziwa pamoja.
Jumamosi njema ambayo Mungu ametupa, namshukuru ni kwa sababu ya kutupa nguvu, uhai na hata uwezo wa kuona siku ingine njema. Matumaini yangu ya kwamba unazidi kubarikiwa na neno la Bwana la kila siku, na najua ya kwamba hata leo Mungu atazidi kukubariki. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo ni chakula chetu cha kiroho. Wakati tunapolisikia na mpendwa mtazamaji anapolisikia, Bwana, ninajua ya kwamba litambariki. Ninaomba ukalibariki, ukanibariki na mimi, ukanitumia kama chombo chako, nikaweze kunena usia wako Bwana. Neema yako itutoshe kuanzia sasa mpaka mwisho wa neno, tutaliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Neno la Bwana kutoka kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza tutafika mstari wa tatu. Mstari wa kwanza tufike mstari wa tatu. Isaya 43 mstari wa kwanza tufike mstari wa tatu. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto utateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Ili ni neno la Bwana. Ni baada ya wana wa Israeli wakati ule ambao walikuwa katika utumwa, walikuwa wamefungwa na walikuwa katika, you can say that it was a season of going through tough times. Walikuwa wanapitia mangumu sana na walikuwa wanateseka kwa sababu ya mambo yale ambayo walikuwa wanapitia. Lakini hapa Mungu mwenyewe anazungumza kwa wana wa Israeli ama taifa la Israeli kupitia kwa Isaya na kuwakumbusha ya kwamba anawapenda. Na ndio sababu siku ya leo nataka tuzungumzie juu ya Mungu anajua shida yako. Mungu anaelewa na shida yako. Ni kweli Mungu alikuwa anaona mambo, mapito yale ambayo wana wa Israeli walikuwa wanapitia, mateso na hata kupigwa na hata kilio chao Mungu alikuwa anakiona. Lakini katika mapito haya yote, katika mangumu haya yote, Mungu yeye mwenyewe anazungumza na wao na anawaambia ya kwamba msiogope, maana nimekukomboa wewe Israeli. Kusudi la Mungu kwao lilikuwa njema. Wazo lake Mungu kwao lilikuwa njema. Alikuwa anawawazia mema na mazuri. Ijapokuwa alikuwa anapitia magumu sana, ijapokuwa alikuwa anateseka sana, ijapokuwa alikuwa analia sana, Mungu yeye mwenyewe alikuwa anawaona. Na tunaona hapa Isaya, tunaambiwa ya kwamba although being in exile they had reached a point of feeling as if God had abandoned them. Walikuwa wamefikia kiwango cha kwamba wanaona ya kwamba ni kama Mungu amewasahau. Walikuwa wamefikia kiwango ya kwamba wanaona ni kwamba Mungu hawajali. Lakini hata hivyo, mawazo yake Mungu na macho yake Mungu bado yalikuwa yanawatazamia. Na ndio sababu alimtuma Isaya. And we know that through Isaiah God reassured them that he still knew and cared for them. Na unaona katika mstari huo wa kwanza anasema kwamba nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Anawakumbusha kwamba I know that you are mine. Najua nyinyi ni wangu, nyinyi nawaita kwa jina lanu kwa maana ninawapenda. He cared about them. Mungu alikuwa anawahudumia wana wa Israeli na aliwajali sana, na ndio sababu anawaita kwa jina lao. Kweli Mungu alikuwa anajua, kweli Mungu alikuwa anawatambua wana wa Israeli. Tunaambiwa ya kwamba God himself calling them by their name denotes intimacy of friendship. Ule urafiki wake wa Mungu inaonyesha ya kwamba ako karibu na wao, kuwaita kwa jina lao. Hata mtu anapokuita kwa jina lako inaonyesha ya kwamba he knows you better, he understands you, he knows about your life and he knows about your problem. Hivyo ndivyo Mungu alivyowaita na kuwaambia, ninawaita kwa jina lenu, nawajua, naelewa na shida zenu, naelewa na mapito yenu, naelewa na hata na kilio chenu. God and particularly designated them to be his people. Mungu aliwaona ya kwamba ni watu wake na aliwajua ya kwamba ni watu wake na angewaacha hata kamwe. He also called, he called, is called and not being general. He addressed them to the nation at large, but had been addressed to them in particular. Anawaita wana wangu, wewe wangu, you are mine, kwa maana nakujua. Na ndio sababu Mungu mwenyewe anasema, tunaambiwa ya kwamba they were his because he had formed them as his people. Alikuwa amewatega kuwa watu wake. Biblia inasema ya kwamba anawaambia, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharakisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuuguza. Inaonyesha ya kwamba Mungu alikuwa ameweka ulinzi kamili kabisa. Inaonyesha ya kwamba Mungu alikuwa amewazingira. Anawaambia mtakapopita katika maji mengi atawafunika, utakapopita katika moto hautachomeka. E Mungu, nitakutetea. Ili kuonyesha ya kwamba Mungu alikuwa anawajali. Sasa nataka uangalie katika maisha yako. Kuna wakati mwingine wewe kama Mkristo unafika to some point unasikia kwamba it's like God has left me alone. It's like God has not been on close to me. Na unasikia kwamba ni kama mambo yangu hayaenda vizuri. Lakini siku ya leo nimekuja kukukumbusha ya kwamba kama Mungu alivyowahakikisha wana wa Israeli, the word of God reminds us today that God cares for you. In that sickness you are today, in that problem of finance you are in today, in that problem of maybe your family is not doing well, maybe your children are not doing well, in that situation, nataka kukumbusha kwamba hali ulio sasa, Mungu ako karibu nawe. Mungu ako karibu nawe na anakuona na anakuelewa. Anakupa hakikisho ya kwamba atasimama nawe, hautagandamizwa na hiyo shida. The problem is just come for a while, they just come to an end. Tuko nao wengi katika Biblia tukiona walipitia katika shida, kwa maana Mungu anawajua, aliwajua. Na katika shida zao Mungu mwenyewe alionekana. Katika mapito yao Mungu yeye mwenyewe alionekana na aliwasaidia sana na akawapigania wakaweza kuhesabiwa kuwa washindi. Vivyo hivyo na hata wewe inawezekana kwa hivyo. Mungu anaweza kukusaidia sana. Mungu anaweza kusimama nawe katika shida yako, kwa maana anakupa hakikisho ya kwamba wewe ni wake. Maandiko yanatuambia ya kwamba sometimes we face uncertain seasons characterized by social upsets, financial insecurity, loss and even bereavement. Wakati wa kulia, wakati wa kufiwa, unahisi ya kwamba you are alone. You need no any comfort. But I want to remind you that always God is closer to you. Mungu anakuwa karibu na wewe katika hiyo hali. However, no worry, no threat of death, no panicking situation, trial or tribulation need to change our resolve to trust His perfection. Watch over your life. Nothing will make you go down. Hakuna kitu ambacho kitakukandamiza katika haya maisha, hata kama ni situation ina ngani. Na kukumbusha siku ya leo, God knows you better. Mungu anakuelewa vizuri. Mungu anaelewa na hali yako. Mungu anaelewa na njia zako, na anaweza kutembea na wewe katika kila hali. Usife moyo mpendwa, Mungu anakujua. Mstari wa 3 unasema kwamba maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa mwokozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mungu amejitolea, Mungu amejitoa ni kwa ajili yako.
Anakujua wewe ni wake. No matter what we face, God assures us that He cares for us and that we are known by Him by our names. Despite the situation we are today, despite the point that you are of life, God cares about you. He cares about your tomorrow. He cares about your family. He cares about your health. He cares about your education. He cares about your finance and everything that God cares for. He has all concern over you. Anakujali wewe. Mtumaini wewe, yeye. Jua ya kwamba anakujua. Jua ya kwamba anaelewa na mambo yako na ataweza kukupa suluhu katika mahitaji yako yote na katika njia zako zote utaweza kumwona Mwenyezi Mungu. Na Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru ni kwa ajili ya neno lako lililo takatifu. Asante Bwana ni kwa ajili ya kunena nasi asubuhi ya leo. Ni kweli ya kwamba Bwana unatujua vizuri, waelewa na shida zetu, waelewa na afya yetu, waelewa na familia zetu, mapito yetu yote Bwana unaelewa. Na ninajua ya kwamba katika hali zote Mungu wetu, kwa maana unatujali, hautatuacha kamwe. Simama na mtazamaji, simama katika hali ile, simama naye katika hali ile ambayo ako sasa, na akaweze kupokea neema yako na ushindi wote Bwana ukawa upande wa kwake. Asante Bwana, ni kwa maana umenena nasi na neno lako litazidi kuwa taa na mwangaza katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Asante.
Mungu anakujua. Hapa kulingana na hilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, yaani Mungu aliweza kuongea na mtumishi wake Isaya, akaweza kumwambia ya kwamba aende aongee na wana wa Israeli, na akaweza kuwaambia ya kwamba wewe Yakobo, Israeli, mimi ninakujua, ninakufahamu vilivyo, ninakuita na nilikuita kwa jina lako, hivyo basi ninakujua kabisa. Utakapopitia katika maji hayataweza kukufunika, utakapopitia katika moto hautaweza na kukuchoma, maana nalikujua kuanzia utotoni, kuanzia kukuumbwa kwako, yaani nikikuumba nilikujua kitambo, na ninakujua na ninakufahamu vizuri. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo tumeweza kuhimizwa na kukumbushwa ya kwamba Mwenyezi Mungu anatujua, anakujua kwa jina lako. Hatujui ni yapi ambayo unayapitia, hatujui ni nini hilo ambalo unaona kwako ni ngumu sana. Yaani kumbuka asubuhi ya leo na ukae ukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu anakujua. Mwenyezi Mungu hakuna kusudi njema juu ya maisha yako. Anajua yoyote ambayo unayapitia na hayataweza kukumaliza. Wana wa Israeli, Mungu aliweza kuwaambia kwamba hata upitie wapi, hata upite katika moto hautaweza kukuchoma, hata upitie katika mito, maji hayataweza kukufunika. Hivyo nawe mpenzi mtazamaji, hayo yote ambayo unayaona yatapita tu. Endelea na kupambana, endelea na kujipeana mbele zake Mwenyezi Mungu, ukijua ya kwamba anakujua kwa jina lako, na hayo ambayo unayaona mbele zako hayataweza kukumaliza, mbali utaweza kutokea ukiwa mshindi, utaweza kuimbuka ukiwa mshindi. Endelea na kuamini na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ninajua kuna wale dada zetu, ndugu zetu ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi. Na kwa wale ambao mtaweza kuwa na sherehe za aina mbalimbali, kwa wale ambao wako na sherehe za kufurahia, Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi na mkaweza kufurahia kwa njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na pia kwa wale ambao mnaweza kuwa mnalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu na wengine, ninajua ya kwamba mnawasindikisha kwa siku ya leo. Mungu afariji, Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akaweze kuwapanguza machozi. Shalom.